Genge ni sehemu ambayo unaweza kupata matunda. Kama uliona, genge liko tofauti na magenge mengine yote ambayo yako katika mtaa wako. Jinsi ya kulichambua soko na naweza kupenya katika soko ni moja kati ya njia kuu ya kuweza kuwa mjasiriamali na mfanyabiashara mkubwa sana hapa Tanzania. Kwa sababu bila kuwa na wateja wengi, ina maana kwamba bidhaa zako zitabaki tu kuwepo gengeni ama katika biashara yako. Lakini pia kama kawaida yetu tumeweza kupata nafasi ya kwenda Handeni, na Handeni vijana wale wameweza kutuchambulia katika midahalo yao na wananchi kwamba je, unawezaje kulikuza soko lako? Ungana nami twende tukawaone jinsi wanavyoweza kulikuza soko lao.
Mimi kwa jina ninaitwa Hadija Abdalla Rashidi. Kwa jina la maarufu katika biashara yangu ninaitwa Mama Zuhura. Mimi huwa nafanya biashara tuseme ya duka dogo dogo tu la bidhaa ya vyakula, nafaka, mchele, unga, sukari, maharage. Kwa kweli mimi nimepata masomo mengi kuanzia ile juzi. Nilipata masomo mengi na nimehamasika. Nimechukua fursa hii kubeba haya makopo kutokana na kuhamasisha mwalimu. Nimehamasika kutokana nilivyoona ameongelea mambo ya biashara, si ndio? Nimehamasika kuchukua haya makopo kutokana kule kazini kwangu. Baada ya watu kumaliza kunywa maji, nimeamua kuyabeba haya. Nikifika hapa napimia wateja mafuta ya kupima, wanaotaka chupa moja mpaka chupa moja na nusu, na wawekea hapa kwenye makopo.
Kwa majina naitwa Mohamed Rashid Jeku, ni mkazi wa kata Mkata. Kazi yangu ninayoifanya ni dokta wa tiba asili, tiba mbadala kitaaluma, ambao kazi yangu nimesajili kupitia Wizara ya Afya. Lakini vile vile ni katibu wa Umoja wa Vijana kata hii ya Mkata. Katika somo la leo, kitu cha muhimu sana ambacho ninaenda kukifanya katika mpango wangu wa biashara ni kuhakikisha nafanya maandalizi mazuri ya biashara ambayo itakuwa inauzika kwenye soko ambalo ninalotarajia kwa kupitia makundi ambayo ni wadau wangu. Step ya kwanza ni kuandaa bidhaa ambayo itakuwa na ubora. Na bidhaa ambayo itakuwa na ubora, kipengele cha pili nitatafuta jinsi gani bidhaa ile ubora wake, jinsi ya kuitangaza ili iweze kupata masoko mbalimbali ndani ya kata ya Mkata, ndani ya wilaya ya Handeni, ndani ya mkoa wa Tanga, hususan kwa ujumla nchi nzima ya Tanzania.
Kwa jina naitwa Halima Bakari, naishi katika kijiji cha Mkata Mashariki. Ninafanya biashara ya mkaa na ninauza nguo. Katika hii darasa la leo, mwalimu amenifundisha vitu vingi. Hasa hasa somo lilikalili mimi ni ubunifu. Ina maana kumbe mimi nilikuwa nauza kwa mfano gunia moja. Ila ukipita huko barabarani unakuta mtu kajaza viroba vile vidogo vidogo, ila mimi nilikuwa nauza tu magunia yale mazima. Kwa hiyo sasa mwalimu amenipa mbinu ya kwenda kujaza vile viroba vidogo vidogo ili niweze kufanyaje kupata wateja kwa vile viroba vidogo vidogo ambavyo walikuwa kama wananunua njiani, basi waje wanunue na pale kwangu kwa bidhaa zipo. Wale wanaopikia majumbani pia niwe na uwezo wa kuwasambazia, kuchukua kwa mfano mtu anahitaji vipimo vitatu au vinne, nisione tija kumpelekea. Kwa hiyo inawezekana nikabeba nikampelekea ili aweze kutoa usumbufu wa kuja pale kwangu.
Ubunifu ni sehemu ya biashara. Baada ya washiriki kutuelezea namna watakavyotumia ubunifu kwenye biashara zao, hawa hapa ni wakulima waliochukua fursa ya kilimo cha korosho hapa Handeni kama zao la kibiashara.
Mimi naitwa Bwana Joakim John Chami na shamba la michungwa kama eka 20 hivi, lakini machungwa yana tabu ya soko. Uuzaji wa machungwa kwa sababu ni matunda huwa yanaharibika haraka. Huwezi ukauza, huwezi ukaweka store, huwa unauza tu yanapokuwa tayari. Sasa tukaona zao la korosho ni zuri kwa sababu korosho unaweza ukaziweka haziharibiki mapema kama machungwa. Basi tukaona ni vizuri baada ya serikali kutuletea mbegu hii ya mikorosho, basi tujaribu nalo kuliwekeza kama zao la biashara.
Mimi kwa majina naitwa Deka Bakari Sabuni, ni mwenyekiti wa kijiji cha Kakundani.
Nimefurahiwa kwanza kwa ajili ya kupatiwa hizi fursa ya kupata miche ya mikorosho. Mojawapo ni nzuri sana kwa sababu korosho inainua wananchi wa hali ya chini kupata kuwa na kipato cha juu. Na pia nimpongeze Mheshimiwa Rais na mkuu wa wilaya na mkurugenzi pia kwa kutuona sisi wakulima wa chini kutunyanyua, kutuletea zao la korosho. Tuna ardhi kubwa. Tuna ardhi kubwa ambayo ina uwezo wa takribani kama ekari zaidi ya 300 ambazo zipo tunaweza kupata wawekezaji. Sasa tunawakaribisha sana wawekezaji wote wafike Kabuku, kata ya Kabuku ndani, ili kuweza kujumuika na sisi, na pia tukiwapata hao pia nadhani hata wananchi wetu wataweza kupata ajira ndani yake. Tumepanda ekari 12 ambayo kila ekari moja tumeingiza miche 28 kwa ajili ya mujibu wa mtaalamu alivyotuelekeza. Kwa hiyo naona tunaendelea vizuri. Huu mche tumeupanda mwezi wa 4 mwaka huu, bali tarehe nimesahau kidogo. Kwa hiyo ndio maana unaona hivi. Maana yake mwezi wa 4 mvua zilikuwa ndo nyingi. Kwa mujibu wa mtaalamu sasa alituambia kuanzia miaka 3 kuendelea tunaweza kupanda mavuno ya awali.
Na afisa kilimo alielezea namna wananchi watakavyoweza kunufaika na zao hilo.
Kwa jina naitwa Yusuf Huseni, ni afisa kilimo wa kata hii ya Kabukundani. Nipo hapa kwa ajili ya kuelezea tija ya kilimo hiki cha korosho kwa wilaya ya Handeni. Umuhimu wa kuleta zao la korosho kwa wilaya ya Handeni, lengo kubwa kwanza ni kumuinua mkulima kiuchumi kwa wilaya ya Handeni, kwa sababu wilaya ya Handeni kulikuwa hakuna zao la kibiashara lolote ambalo lilikuwa linamuinua kiuchumi mkulima wa Handeni. Na ndio maana sasa serikali ikaamua kuleta kilimo cha korosho kama tija au mkombozi wa kiuchumi kwa wilaya ya Handeni. Na ndio maana mwaka jana, mwaka 2016-17, serikali imesupply mbegu takriban 200,000 bure kwa wakulima wake wa halmashauri ya wilaya Handeni, ikiwemo kata hii ya Kabukundani. Ndio mikorosho hii ambayo tumepanda, hii ni mikorosho ambayo ya bure iliyotoka kwa serikali. Lakini pia lengo kubwa jingine ambalo tumejitahidi, kwa nini tumepanda mikorosho wilaya ya Handeni? Kwa sababu kwa ajili ya kukabiliana na hali ya nchi, yani mabadiliko ya hali ya nchi, kwa sababu misitu sasa hivi inakatwa kwa ajili ya kulimia mahindi, na mahindi tukilima mara moja tayari maana yake hakuna mti pale. Serikali ikaamua kuleta mikorosho kama replacement ya ile miti tunaokata. Kwa maana sasa lengo kubwa la kuleta mkorosho ni kwa ajili ya hali ya hewa, mabadiliko ya hali ya hewa, kwa maana ipo kwa ajili kama zao la miti. Lakini pia faida mwingine ambayo atapata mkulima wa Handeni wakati amepanda mkorosho wake pale, lile shamba ataendelea kutumia kwa kulima mazao mengine kama vile mahindi, ilivyokuwa ufuta na mazao mengine yote ya chakula, mihogo na mambo mengine. Ataendelea kutumia shamba lile lile ambalo amepanda lile zao la korosho. Kwa maana kwa serikali ikaona kwamba ni muhimu kabisa zao la korosho kuleta Handeni kwa sababu itakuwa inamuinua kiuchumi zaidi mkulima. Na kama tunavyojua kwenye soko sasa hivi kwa Tanzania, soko la kwanza kabisa kibiashara ni zao la korosho, na kwa Handeni korosho inakubali vizuri. Ndio maana tukaamua sasa Handeni tuweze kuzalisha zao la korosho.
Umeweza kuwasikia vijana wa Handeni wakitueleza jinsi gani unaweza kulichambua soko lako, na ninaamini mpaka saa hii umeweza kupata madini mazuri kabisa kutokana na midahalo yao. Lakini hatuwezi kukuacha hivyo hivyo tu, twende tukamsikize pia mkufunzi wetu Eric Crispin darasani. Kamata kalamu yako na karatasi kuweza kujua kwa undani kabisa, je, ni jinsi gani unaweza kulichambua soko. Na kumbuka, ukishalichambua soko lako inamaanisha unaongeza wateja wengi na kuweza kufanya biashara yako kukua zaidi.
Habari za leo, mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha mafunzo ya biashara na ujasiriamali. Mimi naitwa Eric Crispin, ni mjasiriamali na mfanyabiashara pia. Nimekuwa na wewe kipindi kilichopita ambapo tulizungumzia sana masuala ya namna gani unaweza ukaliteka soko kibunifu. Leo tunaendelea na sehemu ile ile iliyokuwa imepita, lakini tumebadilisha kidogo. Tunataka tuangalie jinsi gani sasa unaweza ukalichambua soko na kulielewa vizuri ili uweze kuliingia na ukauza kadiri unavyotaka. Kuna mambo ya kuzingatia. Wiki iliyopita niliwaambia hakuna biashara inayoleta maana kama kutakuwa hakuna soko. Kwa hiyo kama unatengeneza bidhaa au huduma Alafu hujui unataka kumuuzia nani au soko lako ni lipi, maana ya biashara yako inakuwa imepotea kabisa. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua soko wakati mwingine, kabla hata ya mambo mengine unapokuwa unataka kuuza bidhaa au huduma yako. Na katika kutambua soko kuna vitu vya msingi ambavyo leo natamani nikukumbushe uwe unavizingatia kila mara unapotaka kulielewa soko, kwa sababu tu soko linatofautiana. Kuna changamoto kadhaa nilizisema, kuna ushindani sokoni, kuna pia wateja kutoelewa unauza nini wakati mwingine, kuna ishu nzima ya watu kutokuwa na habari kuhusiana na bidhaa yako. Ni vitu ambavyo vipo, lazima tutafute namna ya kuvishinda tukaweza kupita sokoni. Sasa kuna mambo kadhaa ya kuzingatia. Jambo la kwanza ni vizuri ukaitambua bidhaa au huduma yako, lakini ukaangalia, je, huyo mteja ambaye unataka kumuuzia au anataka kutumia hiyo bidhaa yako ana uhitaji gani? Ana uhitaji gani? Kwa hiyo ukishajua hivyo, inakusaidia wewe kutengeneza bidhaa ambayo itaendana na huyo mtu, kutengeneza packaging au kuifunga bidhaa au huduma yako katika namna ambayo inaendana kabisa na huyo mteja ambaye unataka kumuuzia. Lakini jambo la pili ambalo unatakiwa ukumbuke ni kwamba madam unachokiuza kuna watu wengine pia wanauza, ni vizuri sana ukawafahamu na uweze kujua katika uuzaji wao kuwafikia wateja kitu gani ambacho hawana au ni faida gani na sifa gani ambazo mteja anahitaji kutoka kwao na wao hawana, alafu wewe uziongeze kwenye biashara yako au kwenye bidhaa yako na huduma yako, uweze kuteka akili za wale wateja na waweze kuja kununua kwako na wasiende sehemu nyingine. Hilo ni la muhimu sana. Kwa hiyo hakikisha unawatambua washindani wako ni akina nani. Hili ni jambo la muhimu sana. Kuna wengine huwa wanalipuuzia, wanadhani kwamba cha msingi ni kuuza tu bidhaa na huduma. Hapana, pia lazima ujue waliopo wanafanya nini na wewe uingie sokoni ukafanye kitu gani cha tofauti. Na jambo la mwisho ambalo nataka nikukumbushe, unapolichambua soko, hakikisha unajiuliza ni thamani gani biashara yako itaongeza kwa mteja. Na hili ndio swala tunaloliita ubunifu kwenye biashara. Na hili ndio lile tunalosema namna gani utakuwa tofauti sokoni. Biashara yako itaongeza thamani gani kwa mteja? Labda niwakumbushe kitu ambacho inawezekana hamjawahi kukifikiri. Mteja anapokwenda sokoni au anapokuja dukani kwako kununua hii marker pen, kama una duka lako sehemu ambayo kuna maduka mengine matano yanayouza marker pen hii hii moja, basi ujue mteja akija dukani kwako hajaja kununua marker pen, amekuja kununua kinachokwenda na hii marker pen, kwa sababu haiwezekani kama hii marker pen ipo maduka matano yote na maduka yote yanauza bei moja na marker pen ni ya aina ile ile, kwa nini waje kwako waache kwenda kule sehemu zingine? Hapa inaonyesha wazi wanachokuja kukinunua sio marker pen, ila wananunua kile ambacho kinakwenda na hii marker pen. Inawezekana ni namna ambavyo unawahudumia, inawezekana wanakuja kwa sababu tu ya tabasamu lako unalowaonyesha wakija kununua hii marker pen kwako. Kwa hiyo kimsingi wanachokilipia ni lile tabasamu au ile huduma ambayo unawapatia wakati unawauzia hii marker pen, na sio marker pen yenyewe, wangeenda kununua sehemu nyingine. Kwa hiyo unatakiwa ukae chini utafakari, ni kitu gani au ni thamani gani utaiongeza kwenye bidhaa au huduma yako ambayo mteja ataikosa sehemu zingine, atakuwa tayari kuja kulipia kwako na asiende sehemu zile zingine. Hapo itakuwa rahisi kwako kulifikia soko kadiri ya unavyopanga kwenye malengo yako na ndoto zako, na utaweza kuuza sana. Kitu cha mwisho ambacho natamani ukielewe kwenye swala hili la namna gani unaweza ukachambua soko na ukaweza kuliteka ni kwamba ni vizuri sana ukapunguza ushindani sokoni kwa kutopenda kushindana, na badala yake ukaweka akilini dhana ya kutamani kutawala soko, kwa sababu ukweli ni kwamba wanaoshindana siku zote ni watu wanaolingana. Watu ambao wanalingana ndio wanashindana. Ukiona upo zaidi ya wengine wote, ina maana wewe hautashindana nao kwa sababu upo juu yao. Kwa kikubwa, fikiria kutawala soko na sio kushindana. Kushindana ni shughuli, kuuza nayo ni shughuli. Usifanye shughuli zote mbili, fanya moja ya kuuza alafu tawala soko. Naamini kwa leo umepata kitu ambacho kitakusaidia kwenye biashara yako na utaweza kutawala soko. Tukutane kipindi kijacho. Asanteni sana na kwaheri.
Soko ndio mada kuu ya leo tukiwa tunalizungumzia. Je, unawezaje kulichambua? Na ninaamini darasani ulipokuwa na Eric Crispin umeweza kulichambua soko lako.
Naamini mpaka saa hii umeweza kupata madini mengi sana kuhusiana na ujasiriamali. Na je, jinsi gani unaweza kulikuza soko lako? Kama kawaida ni kusihi wewe mtazamaji kwamba usite kuatilia mkazo yale yote ambayo mwalimu ameweza kuwafundisha darasani. Lakini pia unaweza ukaniambia katika social media zetu kwamba je, jinsi gani unawezaje kulikuza soko lako, kwa sababu wateja wako na soko lako ndio kitu pekee kinaweza kufanya biashara yako kuwa kubwa zaidi. Tukutane tena wiki ijayo. Mimi ni Julius Patrick na hii ni Serikali Yangu.